Mimi nawapa pole sana wale mabinti wanaojifanya wao wajuzi wa Kiingereza. Maana wao kila Kiingereza kipya kikiingia wanajifanya wanakijua. Hawa ndo wanadumisha ule utamaduni wetu. Hawa ndo wanadumisha ule utamaduni wetu. Kwa sababu wao akili zao zikikomaa utakuta wanaangukia katika uuzaji wa pombe ambazo wanakunywa Waswahili. Sasa hapa Kiingereza kitakuwa na kazi gani? We nchi ya Kiswahili lakini lugha ya taifa ya Kiingereza. Na serikali inajua hili. Ila viongozi wake wana tabia ya kucheka cheka tu. Hivi hawakai hawa wakajiuliza kwa nini mataifa tajiri yote hayatumii lugha yetu? Hapo utagundua kwamba sisi watumwa mpaka katika lugha. Wewe watumwa wa fikra, watumwa wa mwili, maendeleo mpaka lugha. Mimi sasa hapa nawaambia kitu kimoja. Nawakumbusha kitu kimoja. Ufahamu mambo ya msingi yatakayokufanya maisha yako yawe na furaha. Mambo hayo ikiwemo ni kuoa mwanamke ambaye unaweza ukafanya na ibada, na sio kwa sababu anajua kufanya mapenzi vema. Mwanaume bora kamwe hapimwi kwa idadi ya wanawake aliokuwa nao, bali anapimwa kwa idadi ya wanawake aliowaambia mimi ni mume wa mtu. Safi sana. Unajua, niwaambie kitu kimoja. Kuna aina wanawake unatakiwa kuwaepuka kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote. Mwandishi kakazia hapo. Wanawake hao ni wale wanaoamini uzuri wao ni bora kuliko tabia zao. Ukweli ni kwamba kila mwanamke anavutia akivaa nguo fupi ambayo inaonesha maungo yake. Lakini kama utamwona mwanamke amevaa nguo inayostiri mwili wake alafu bado akawa anavutia, huyo ni dhahabu na inabidi umchukue haraka sana, kwa sababu anaheshimu mali za mumewe. Hivi vitabu vina maana kubwa ndani ya nchi hii. Yaani chunga sana mapepo yasije kugharimu maisha yako. Maana duniani kuna watu wa design mbili. Kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakabifu.
Na Kasongo anakuwa ni Roho Mtakatifu.
Inawezekana ikawa hivyo. Lakini kama una kumbukumbu, mimi nilishakuambia kitu kimoja. Nilikwambia duniani kuna mambo mawili. Kuna kupuliza ili iwake na kupuliza ili ipoe. Lakini dhahiri ulionekana kupuuzia ili swala la kulifanyia uchunguzi ili swala. Sasa ili niweze kukupa muktasari wa kitabu cha maisha yako, inatakiwa kesho mapema unitafute popote nilipo kabla kujapambazuka vizuri. Lakini kama na ili ukilipuuza pia, itakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wanataka kutumia hasira yenye hasara.